Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam imetupilia mbali pingamizi lililowasilishwa na upande wa utetezi katika kesi inayowakabili viongozi tisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, akiwa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe. Viongozi hao wa CHADEMA wanakabiliwa na jumla ya mashtaka 13 likiwemo la kufanya mkusanyiko usio halali. Upande wa utetezi uliwasilisha pingamizi hilo wakati shahidi wa sita katika kesi hiyo akitoa ushahidi wake mahakamani hapo na kudai ushahidi upo kwenye kamera na kinasa sauti. Zaidi na Upendo Michael.
Pingamizi hilo limetupiliwa mbali na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba kwa madai kuwa sababu zilizotolewa hazina msingi. Upande wa mashtaka unawakilishwa na jopo la mawakili watano chini ya wakili mkuu wa serikali Faraja Nchimbi, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na jopo la mawakili wanne likiongozwa na Profesa Abdalla Safari. Miongoni mwa madai ya kuwasilisha pingamizi hilo ni kuwa ushahidi haukufuata matakwa ya kisheria katika kuwasilishwa kwake na kwamba sheria ya miamala ya elektroniki imeweka masharti ya kupokea vielelezo vya namna hiyo. Hakimu Simba akitoa maamuzi hayo amedai kuwa hakuna sababu yoyote ya maombi hayo kwa kuwa katika sheria ya miamala ya elektroniki kifungu cha 18 kimebainisha vigezo vya kuwasilisha vielelezo vya namna hiyo na kwamba vyote vimezingatiwa. Hata hivyo, tayari mahakama hiyo imepokea kielelezo namba 4 ambacho ni kamera na vielelezo namba 5 ambavyo ni vinasa sauti viwili. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Julai 26 mwaka huu kwa ajili ya kuendelea na usikilizwaji wake. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine ni katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu bara John Mnyika, katibu mkuu Zanzibar Salumu Mwalimu, mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, mbunge wa Tarime vijijini John Heche, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, mbunge wa Bunda Esther Bulaya na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.